Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema. Leo tuna topic inasema Mungu anapotaka umjue zaidi atakupitisha kwenye haya mambo saba, na wengi wanapopitia haya ni rahisi sana kuchoka, kukata tamaa, na wengi kuona ni kama Mungu amewaacha. Ukisoma kile kitabu cha Isaya 43 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, maandiko anasema ujapopita katika maji mengi atakuwa pamoja nawe, lakini pia ujapopita katika moto atakuwa pamoja nawe. Maji hayatakugharikisha wala moto hautakuunguza. Ni kwa nini Mungu apite na wewe katikati ya hayo na asikuepushe? Lazima tujue. Ukikaa ukasoma kile kitabu cha Zaburi 23, maandiko anasema ataandaa meza mbele ya watesi wako, atakupaka mafuta. Lakini kabla ya hayo kutokea, anakwambia kwamba ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Mungu atakuwa gongo lako na fimbo yako. Kumbuka, watu wakuu wanatengenezwa, wanachongwa, wanaandaliwa, iwe ni kwenye kipengele cha watu wa Mungu au kipengele cha watu wa shetani. Watu wa shetani wana namna yao ya kutengeneza watu wao wakuu. Kuna masharti, kuna vigezo, kuna kanuni, kuna vitu wanafanya. Na wewe mtu wa Mungu, kuna vitu unatakiwa kufanya, na vitu unavyotakiwa kufanya ni vile vinavyoendana na mapenzi ya Mungu, lakini pia kukubali kwamba kipindi hichi ninachopitia cha mateso, sikubali kuchoka, sikubali kukata tamaa, sikubali kurudi nyuma, sikubali kuacha kutimiza ndoto zangu kwa sababu ya haya yanayopita kwenye maisha yangu. Kusoma kitabu cha Yohana, Yesu Kristo ameweka wazi kabisa, amesema mbegu isipodondoka kwenye udongo ikaoza, haitozaa matunda, itabaki kwenye hali ile ile. Sasa kuna vitu unatakiwa kujua, kuelewa, kufahamu, kuamini na kuanza kuvifanyia kazi kama unataka kuanza kutembea katika nguvu ya Mungu. Na Mungu anapotaka kukuinua, kukutengeneza, kukuchonga, haya ni mambo ya msingi lazima uanze kuyafanyia kazi. Cha kwanza, Mungu atakachokupitisha kwacho ni majaribu. Majaribu asilimia kubwa ni kumwandaa mtu awe imara hata mambo yanapokuwa magumu katikati ya safari yake, aweze kujikumbusha aseme, hili niliwahi kulishinda, hata hili nitalishinda. Wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri, Mungu mwenyewe alikubali wapite kwenye jangwa, wakae miaka 40 ili kuweza kuchuja kizazi kitakachoweza kumwakilisha na kutimiza mapenzi ya Mungu. Muda mwingine Mungu anatupitisha kwenye haya magumu ila aone, je, tunaweza kumtetea, tunaweza kumsimamia, tunaweza kukaa naye kama jinsi watu wa giza wanavyopitia magumu kwa shetani, kupitia vitisho, lakini bado akamtetea shetani na akatii masharti, lakini pia na Mungu. Kwa hicho ni kigezo na ni vigezo kwenye ulimwengu wa roho ambavyo lazima vifuatwe kwa upande wa Mungu na kwa upande wa shetani. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu atakupitisha ni kipindi cha kukutenga na watu na vitu. Kuna kipindi ambacho utapitia kwenye maisha yako, hata watu ambao ulitegemea watakusaidia hawatakusaidia. Watu waliokuwa wako upande wako, unawaamini, unawapenda, watajitenga na wewe. Lakini kitu cha tatu Mungu atakachokupitisha ni matatizo ya kiuchumi. Kila utakachokifanya kuna kipindi kitakuwa kina stuck, hakifanikiwi. Kuna vitu ulikuwa unavifanya kabla ya wokovu vilikuwa vinaenda na unapata matokeo, lakini unapookoka ukamjua Mungu ukaanza kutembea naye, kuna vitu vitaanza kukwama. Hivi vinakwama kwa nini? Ili kuchagua kwanza. Je, unaweza kumchagua Mungu zaidi ya vitu vya kimwili? Kuna wengi mahusiano yataleta shida.
Kuna wengi masuala ya kiuchumi yataleta shida. Kuna wengi masuala ya kijamii, hata kazi zitaleta shida. Hayo ni mambo ya kawaida ambayo lazima uyajue, uyafahamu. Wengi wanapopitia kipindi hicho wanaamua kurudi nyuma. Kama ni kwenye mahusiano, wanatafuta namna ya kubembeleza yale mahusiano Mungu aliyoyatenga nayo. Kama ni masuala ya uchumi, biashara, watapambana kurudi kule ili waweze kujua namna. Lakini kama ni masuala ya watu fulani fulani ambao Mungu amewatenga, unajikuta bado unalazimisha, ukihisi kama utaweza kutengeneza, kumbe unazidi kujichelewesha katika kuelekea kusudi lako. Lakini kipindi hicho Mungu akiwa anakutengeneza ni kipindi ambacho anakupa kiu ya kusoma, kiu ya kusoma neno la Mungu, kiu ya kutafuta maarifa ya kimungu, kiu ya kutafuta maarifa mbalimbali kulingana na wito ambao Mungu ameweka ndani yako. Kama ni masuala ya siasa, kama ni masuala ya biashara, kama ni masuala ya utumishi, kama ni masuala ya uimbaji, namna yoyote Mungu anakupa kiu. Ina maana ni Roho Mtakatifu anabadili roho yako, na malaika pia wanaanza kukusaidia kwenye mchakato wa kuhakikisha unajijenga. Kumbuka maandiko yanasema kwamba kwa sababu umeyakataa maarifa yangu, na mimi nitakukataa usiwe kuhani wangu. Kwa hiyo ili Mungu akufanye mtumishi wake, ni lazima akutengeneze na kukuchonga katika maarifa ambayo yataweza kusaidia, kwa sababu kitu pekee kinachoweza kumtofautisha mtu mmoja na mwingine katika ubora ni maarifa, akili na ufahamu na hekima ya Mungu katika maisha ya mwanadamu kulingana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Kwa hiyo haya ni baadhi ya mambo ambayo lazima uyajue, uyaelewe, uyafahamu. Na wewe unapoona umepitia kipindi cha kumtafuta Mungu, kutaka kumjua Mungu zaidi, kama neno linavyosema Zaburi 105 mstari ule wa 4 kwamba namtaka Mungu na nguvu zake, nataka uso wake, au kitabu cha Yeremia 33:3 anayosema kwamba muite naye atakuitikia, atakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo haya unapoanza kuyaona, jua kumbe ninapita kipindi fulani. Unachotakiwa ni ku stay focused, kuongeza hekima, akili na ufahamu na maarifa, lakini pia kumsogelea Mungu zaidi, kutengeneza fellowship na Mungu, kutengeneza ukaribu zaidi na Roho Mtakatifu na neno la Mungu na ufahamu wa Mungu, ili uweze kukubadilisha na ili utengeneze kile ambacho Mungu anataka uwe hapa duniani. Kumbuka, haukuumbwa kuja hapa duniani kwa ajili ya kupoteza muda, haukuumbwa kuja hapa duniani kwa ajili ya kuwa mtu wa kawaida, haukuumbwa na kuja hapa duniani kufeli. Kwa namna yoyote, amtegemee Mungu ni kama mlima Sayuni, hatodondoka, hatoanguka, wala adui hatomshinda asipokata tamaa na kuamua yeye mwenyewe kurudi nyuma. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Thank you for watching.